Na utukufu ni wako Baba, sema ni asante kwa sababu kabla misingi ya ulimwengu kuiunda Bwana ulitambua tusimamisha mahali hapa, na mtu huyu aliyeketi mahali hapa apate kusikia neno lako kabla hajafika mbele zako na kuketi kwenye kiti cha hukumu. Bwana Baba, kabla ya hukumu unaleta mtumishi wako atoe maonyo, ape maonyo ya kwamba kile ambacho Mungu akipendi apate kutubu na kukiacha. Bwana Baba, zungumza na kila mmoja, zungumza na kila nafsi Bwana inayokusikia Bwana, zungumza na kila nafsi Bwana, kama bado akijafumba macho na masikio Bwana. Baba tusaidie, Baba tuongoze katika neno lako Baba, tuomba hayo tukiamini katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo, kila mmoja aseme amen. Mtumishi wa Mungu, nena na watu wa Mungu, nena na nafsi hizi Bwana, kwa sababu zikitoka katika ulimwengu tu hukumu.
Sawa sawa. Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo. Biblia mahali hapa, kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza. Kwa mbali sana.
Kitabu ni cha Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sifurahii hiyo. Nitarudia tena, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sifurahii hiyo.
Mungu anasema mkumbuke. Mungu anakuambia mkumbuke. Mungu anakuambia mkumbuke. Mungu anapokuambia mkumbuke siku za ujana wako, siku za ujana wako ni hizi sahihi. Sahihi ni siku ya ujana wako. Mungu anakuambia mkumbuke. Unamkumbuka nani katika siku za ujana wako? Unakumbuka nini katika siku za ujana wako? Kwa akili yako kuna Mungu? Kwa akili yako kuna njia za Mungu? Kwa akili yako kuna siku ambayo utaondoka kwa ulimwengu huu, usimame mbele za Mungu, utoe hesabu ya jinsi umefanya na kila kiungo, kuanzia mdomo hadi miguu. Mungu anakuambia mkumbuke siku za ujana wako. Wakati uko na pumzi ni siku za ujana, wakati uko na uhai ni siku za ujana. Unatumia miguu yako kufanya nini? Unatumia mikono yako kufanya nini? Unatumia mdomo wako kufanya nini? Kuongea maneno machafu, kuweka chochote ambacho hakimpendezi Mungu. Mungu alikupatia kila kiungo. Mungu alikupatia kila kiungo. Mungu alikupatia kila kiungo kwa ajili ya utukufu wake. Angalia kila kiungo kwa mwili wako, uangalie ni kiungo gani, kiungo gani kinakusababisha uende mbali na Muumba wako. Unajua vizuri dhambi zako, unajua vizuri hatuko hapa kuishi, unajua vizuri kuna marehemu wengi, unajua vizuri kuna watu wamekufa kwa familia yako, unajua vizuri rafiki yako yuko duniani, unajua vizuri wazazi wako wengine katika familia, kazi zako, anti zako, majirani yako hawako duniani. Unajifundisha nini? Siku za ujana, siku za ujana zitapita kama mlevi, mvutaji bangi. Siku za ujana zitapita kama mtu ambaye anakula muguka miraa. Hizi ni siku za ujana unazichezea. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anataka utambue kitu ambacho kinakupeleka jehanamu.
Mungu anakuita sahi. Mungu hakutuma watumishi hapa wakuhukumu, hata kumtuma Yesu akuhukumu. Mungu ametuma neno lake, alimtuma Yesu akuonyeshe kile kibaya ambacho kinakupeleka jehanamu. Ukiri mbele za Mungu, uachane nacho. Hatuna muda mpendwa, hauna muda. Kiangalia kitabu cha Mathayo 4, Mathayo 4 mstari wake ni wa 17. Yesu anakuambia ugeuke kwa njia mbaya. Siku za ujana ni wakati uko na nguvu, wakati macho yako mawili yanaona, wakati masikio yako yanasikia. Hizi ni siku za ujana, usizitendee dhambi. Hizi ni siku za ujana, utakuja kutamani hizi siku. Tufanye nini? Nitamkumbukaje Mungu kwa hizi siku za ujana? Utamkumbukaje Mungu kwa hizi siku za ujana? Nianzie wapi? Yesu anakuambia kwa Mathayo 4:17.
Mathayo 4 mstari wake wa 17. Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Mathayo 4 mstari wake ni wa 17.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema, Yesu alisema tubuni.
tubuni, tubuni,
Yesu alisema na anasema na anasema tubuni, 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 tubuni,
tubuni, tubuni, tubuni, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Unaisema, asante, unaisema mbele za Mungu, Mungu nimezini, Mungu nimeua, Mungu nimebaka. Kutubu ni kusema kile kiovu. Pengine nimebaka mtoto, pengine umebaka bibi ya wenyewe, kuficha ushahidi, pengine ukamuua. Wewe unajua kile umekifanya. Mungu anakuambia kutubu sasa ni kuyasema kutoka kwa moyo wako na kuyaacha, hauyaregelei tena, hauyaregelei tena. Wewe usijua dhambi zako. Pengine umeangalia pornografia, pengine umetukana, alafu utambue kwamba mwanadamu akizaliwa ni mwenye dhambi. Mimi na wewe ni miti mibaya, ndio maana matunda yetu ni mabaya tangu bustani mwa Edeni. Uje kwa Mungu kama mtu muovu, mtu mchafu, mtu ambaye hastahili, unamwambia Mungu nibadilishe, Mungu nibadilishe, alafu unageuka. Mungu anakupatia nguvu na uwezo na mamlaka ya kugeuka kwa njia mbaya. Yohana 3:16. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Mungu alikutolea sadaka ya dhambi. Mungu alikutolea sadaka ya dhambi. Hiyo dhambi uliyorithi kwa Adamu, maovu unayoyatenda, Mungu alikutolea sadaka ya dhambi na alinitolea pia. Yohana 3:16.
Kitabu ni cha Yohana 3 mstari wake wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu alikupenda, Mungu alikupenda,
hata akamtoa mwanawe kipekee,
Mungu akamtoa, Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee
ili kila mtu atakayemwamini
ili kila mtu atakayemwamini asipotee
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu alikupenda wewe na mimi ndio ulimwengu,
hata akamtoa Yesu Kristo,
Mungu akamtoa Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie asipotee
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Mungu anakupenda. Hiyo ndo pengine hujui. Mungu anakupenda.
Na dhambi hizi zote na uovu wote nimebaka, Mungu ananipenda, ndiyo. Nimeua, Mungu ananipenda, ndiyo. Lakini anakuambia sasa, lazima ugeuke kwa ubaya, lazima ugeuke kwa njia mbaya. Umwambie Mungu nisamehe, Mungu nihurumie, sijashughulikia familia yangu, nimemwacha mke wangu, sijaajibika, nimelala ni malaya. Ukimrejelea Mungu, Mungu atakuhesabia dhambi zako. Unapotubu, unampa Mungu nafasi ya kuosha dhambi zako. Mungu ashamtoa Yesu Kristo. We, nani? Wewe. Wewe unafanya nini sasa? Yesu ashatolewa. Jite mkutano usiku wa leo. Jite mkutano usiku wa leo. Umwambie Mungu, nimeshindwa kufanya kile ambacho ningefaa nifanye na maisha yangu. Nisaidie, nihurumie. Nisaidie Mungu. Mathayo 26:28.
Kitabu ni cha Mathayo 26 mstari wake wa 28.
Mathayo 26:28.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu anasema hii ndiyo damu yake ya agano.
imwagikayo kwa ajili ya wengi
Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi ili dhambi zetu ziondolewe.
kwa ondoleo la dhambi. Hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu anasema hii ndiyo damu yake ya agano.
imwagikayo kwa ajili ya wengi
Yesu alimwaga damu kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili dhambi zipate kuondolewa.
kwa ondoleo la dhambi.
Yesu amemwaga damu. Hiyo damu ilimwagika ikuokoe, ikuoshe. Lakini kama utafanya uamuzi, damu hiyo hiyo ilimwagika ikuoshe, itakuhukumu milele na milele na milele na milele kwa ziwa la moto. Maanake utahesabiwa mwenye hatia. Umemwaga damu ya Yesu Kristo, umemwaga damu ambao haujaiamini. Mungu anakuomba ugeuke, uamini damu, utakaswe. Tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Asante kwa neno lako mahali hapa, jinsi ulivyotaka linenwe. Mungu umenena. Tafadhali kila aliyesikia Bwana, usiruhusu wabaki vile vile Bwana. Nenda ukazidi kunena nao kupitia neno lililolishiriki. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amina. Mungu akubariki.